Nguvu yoyote inayoweza kuwashindeni. Huku kushindwa huku, jiangalieni, mna mizozo. Leo wenzetu wanapigania haki ya msikiti mtukufu, watu wachache wamejitoa muhanga kwa niaba yetu. Atokea shekhe mtu mmoja, hawa ndugu zetu masalafi, na kuanza kutia mambo ya kiitikadi kwamba wale kwanza si katika sunni wal jamaa. Angalia ufinyu na uduni wa akili wa kiwango hichi. Hivi anaweza akawa sawasawa Myahudi na Mshia? Anaweza akawa sawasawa Msufi na Myahudi? Hata kama anatetea kule ni Mshia, lakini anatetea jambo la nini? Ni bora tumtoe Myahudi alafu tukae tuangalie tunagombania nini. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki anfusahum wala yudhlamuna fatila unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba wa kafa billahi alima wa kafa bihi ithman mubina. Ndugu zangu, angalia wale ambao wanaambia Mtume Muhammad, waangalie wale ambao wanazitakasa nafsi zao kwamba wao ni wasafi. Hivi nani anajua hapa kwa Mwenyezi Mungu alishapata angalau hata ishara ndogo kwamba wewe umefaulu? Yuko nani? Achilia mbali walioondoka, hata watakaokuja na tuliopo, hayuko mmoja mwenye tiketi hiyo, wala mwenye mamlaka hiyo, wala mwenye nafasi hiyo. Sasa wewe unaomuona mwenzako kapotea, mpo katika kalimatu wahidan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, hata kama mmetofautiana katika baadhi ya mambo, mnamuelekea adui. Kwa nini mnatia mambo ya kutetea umadhehebu, kutetea misimamo katika jambo kubwa kama hili? Hili si jambo dogo bwana. Jambo la Waislamu wanapigana na Myahudi kutetea msikiti ili uwe huru, Waislamu wawe na nafasi ya kwenda kufanya ibada pale. Alafu anatokea mtu mmoja ana markazi yake hapo Pongwe hapo Tanga, anakosoa kwamba wale Hamas